Salaam, idara ya afya, ofisi ya katibu utawala wa mkoa, pia pamoja mfuko wa afya, bima ya afya NHIF, kuendesha mafunzo kwa ajili ya maafisa uandikishaji bima ya jamii ya wananchi, yaani CHF iliyoboreshwa. Mafunzo haya yatafanyika kwa muda wa siku 2 kwenye kila halmashauri. Kwa siku ya leo tumeanza na halmashauri tatu za mkoa wa Dar es Salaam ambazo ni Temeke, Kigamboni na Ubungo, na tunatarajia baada ya siku 2 kuendelea na mafunzo katika halmashauri za Kinondoni na Ilala. Kwa ujumla tunakaribia kufundisha waandikishaji 1085, na kabla ya mafunzo haya tumeendesha mafunzo ya maafisa wasimamizi wa CHF iliyoboreshwa wapatao 105. Hawa ni maafisa ustawi wa jamii au maafisa maendeleo ya jamii kutoka ngazi ya kata kwenye kata zote za mkoa wa Dar es Salaam. Sambamba nao tulifanya mafunzo hapo awali ya watu waandaaji wa waendeshaji wa mfuko huu ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa. Kwa hiyo kiujumla mafunzo haya yatakuwa yanakamilisha ngazi za mafunzo ya watendaji ya bima, na baada ya hapo tunatarajia mwanzoni mwa mwezi wa 11 tutaanza uandikishaji wa wananchi kwenye mfuko wa bima ya afya ya jamii au CHF iliyoboreshwa. CHF iliyoboreshwa ni mfuko ulioanzishwa na serikali, na sisi kama wadau kupitia serikali ya Uswizi tumekuwa tunasaidia serikali ya Tanzania kuboresha sekta ya afya. Ndio mojawapo ni hii bima ya afya ya jamii, na unalenga kuandikisha wananchi na kuwapatia kinga dhidi ya majanga ya magonjwa. Uzoefu umeonyesha wananchi wengi hukosa kutibiwa pale ambapo wana bima na pia hawana pesa, na hata kama wanazo pesa wanalazimika kutumia pesa nyingi zaidi kulipia gharama za matibabu, na hivyo wengi kushindwa kuweza kuendelea na matibabu na kupelekea usugu wa magonjwa au vile vile kupoteza maisha. Lakini pia kuongeza umaskini kwenye ngazi ya kaya, ambayo tumeona kaya nyingi zinauza mali zake au kuingia kwenye madeni.
Kushirikiana na serikali tumekuja na mfuko wa afya ulioboreshwa ambapo mwanachama atakapokuwa amesajiliwa atapata huduma mpaka ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa husika ambapo amesajiliwa. Na mtakubaliana na mimi kwamba kwa Dar es Salaam tumekuwa hatuna mpango kama huu kwa muda mrefu. Wakati tumefika sasa, serikali imekuja na mpango huu ambapo wanachama watakaosajiliwa watapata huduma kwenye maeneo ya zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali za rufaa za mikoa za serikali katika maeneo husika. Kwa mfano kama ni Kinondoni, Mwananyamala hospitali, kama ni Ilala Amana, lakini kama ni Temeke, hospitali ya rufaa ya Temeke. Na lengo la mpango huu ni kuweza kuwaingiza wananchi wengi zaidi, kwa maana ya kwamba kiwango cha mchango ni 40,000 kwa mtu mmoja kwa mwaka mzima au 150,000 kwa familia ya watu 6 kwa mwaka mmoja. Serikali nadhani kwamba kiwango hiki wananchi wanaweza wakalipa, na kwa hiyo mpango wa serikali wa kuwaingiza wananchi wote kwenye bima ya afya, kwa maana ya kufika kwenye tunachoita universal health coverage, kwamba kila mwananchi awe na bima yake, ahudumiwe kupitia bima, itawezekana.
Mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu hawa maafisa waandikishaji ndio watakao kwenda kwenye mitaa kwa ajili ya kufanya uandikishaji. Kwenye CHF ambayo ya nyuma ni kwamba mwanachama alikuwa anajiandikisha kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya, lakini kwenye hii iliyoboreshwa imetenganisha majukumu. Vituo vya kutolea huduma za afya watatoa huduma kwa mwananchi, lakini maafisa waandikishaji kazi yao itakuwa ni kuandikisha, na mwanachama baada ya kujiandikisha yeye atakwenda kupata huduma za afya. Hakuna ule mwingiliano kwamba mtoa huduma ambaye ni kituo cha afya afanye pia uandikishaji, hapana. Sasa hivi mtoa huduma atatoa huduma tu na mwandikishaji kazi yake ni kuandikisha.
Mimi ni wakala, nimekuja hapa kwa ajili ya mafunzo ya bima ya afya ya CHF iliyoboreshwa. Tumepata mafunzo, tumeelewa vizuri kutokana na maisha ya Tanzania. Kwa kweli sisi wenyewe mawakala tunaona ni nzuri kwa sababu ni kwa bei nafuu, kuzingatia kwa gharama za maisha ya sasa hivi, kwa sababu katika familia kaya ya watu kuanzia watu 6 kushuka chini wanalipa 150,000, na kwa mtu mmoja ni shilingi 40,000 kwa mwaka mmoja.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia Nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokupo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.